Kila kinachoingia lazima muwe mmekithibitisha na mmepima. Tuzingatie ubora. Tunatamani kuona fedha kubwa na nyingi zilizoletwa na Mheshimiwa Rais zinatumika ipasavyo kwa kuzingatia value for money. Yaani hatutaki kuona jengo tu limekwenda limejengwa, lakini ile thamani ya fedha haionekani. Yaani hatutaki kuona jengo letu hili linajengwa miaka mingi. Lakini nichukue fursa hii kupongeza mkurugenzi na mainjinia wako kwa namna nzuri ambavyo tumeanza mradi wetu. Huu mradi sasa, mkandarasi usikwamishe. Kama unalipwa fedha zako kwa wakati, kila unachohitaji kinapatikana, material yote yako site, tunatarajia wewe uendane na kasi kulingana na vifaa vilivyopo site. Sio leo upo kesho haupo, lakini tutarudi tena hapa kila baada ya mwezi kuangalia maendeleo ya huu mradi umeshindaje. Hii itakuwa ni zoezi endelevu, sio la siku moja mbili tatu. Lakini kandarasi, na kukumbusha tena watu waliopo hapa, vibarua wako na wengine wote wawe na tahadhari kubwa, kwa sababu likitokea la kutokea, mkandarasi utahusika, mainjinia mtahusika, na mwisho wa siku mkurugenzi hadi mkuu wa wilaya. Kwa tunaomba tahadhari za ziada zichukuliwe kwa vibarua wote wanaofanya kazi katika eneo hili.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwaletea wananchi mradi huu wa jengo la utawala ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi na kuwapatia mazingira mazuri ya kazi watumishi wa Halmashauri ya Wilaya ya Ukerewe. Tunakushukuru wewe pamoja na kamati yako kwa kufika katika mradi huu. Pia tunapenda kuwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata na vijiji kwa kuwa karibu na mradi huu wakati wote wa utekelezaji. Majina naitwa Mhandisi Hassan Hussein Shabani, ni kaimu mhandisi wa wilaya ya Ukerewe. Hapa halmashauri ya Ukerewe tumepokea jumla ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala, jengo ambalo lina ground floor na first floor. Katika jengo hilo linategemea ku accommodate ofisi mbalimbali za idara mbalimbali. Kwenye ground floor peke yake kuna ofisi kama 37 na kwenye first floor takriban ofisi 35. Jambo ambalo litapunguza mbanano katika jengo ambalo tunaendelea nalo hivi sasa la halmashauri ya Ukerewe. Matarajio mradi huu tumeanza vizuri na tunatarajia kukamilisha mwezi Disemba kwa awamu ya kwanza, ambapo tutakuwa tumeweza kumaliza ground floor kwa kuweka columns, lakini pia tutakuwa tumeweza kumwaga slab ya juu kwa ajili ya kupokea first floor. Kwa hiyo tunatarajia mwezi Disemba tutakuwa tumeshafikia hatua hiyo, na baada ya hapo pengine serikali itakuwa tuongezea fedha ili kukamilisha hatua inayofuata. Mradi mzima unakadiriwa kuchukua bilioni 3.5 kama fedha yote itakuwa imekamilika.
Kiongozi bora ni yule anayejua matatizo ya wananchi wake, anayedhibiti uvuvi haramu na anayetoa elimu bora. Sekta ya maji, utalii, ufugaji na uvuvi, barabara Ukerewe, rami kila kona, hata mikopo vijana wa mama unufaika, mikopo bora sona liba, walemavu wanafurahi, wazee wanafurahi, chuma hiki, chuma hiki, oh. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe, huyo ni mmoja, Emmanuel Shelembi, na mheshimiwa mkuu wa wilaya Bomboko. Huyo ni mmoja, Emmanuel Shelembi, na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Yeye ni chuma, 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 kiongozi bora yeye. Yeye ni chuma, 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 kiongozi bora yeye. Oh, Ukerewe, oh, Ukerewe imefanikiwa chini yake yeye, amefanikisha miradi yote chini ya mama.